Hata mimi nashangaa siku hizi, mimi nashangaa kuna wengine wanasema Lonyang'apuo. Ati kuna wengine wako na helicopter siku hizi. Wameonja helicopter saa hii. Hiyo kitu tulitumia mpaka imekuwa tumbaku ile. Msidanganywe na hiyo mapepo. Hiyo vitu ilitumiwa, imetumiwa mpaka hakuna kitu ndani. Na kama uko nayo, amenasara or kula nayo, kaa nayo, ringa naye. Si ndio? Hata nilitaka kununua leo, mimi nanunua tu nikitaka. Lakini nifanyie nini? Si ndio? Mimi nafanyia nini? Ukikaa hiyo na hiyo ndege kila siku mali nakaa 30,000 parking kila siku. Tajiri mjinga ndiye ananunua hiyo vitu. Biblia inasema rich fool, si mimi nimesema. Rich fool. Si mulisikia kuna moja Mungu alimpa kila kitu ikaiva, chakula ikajaa store mpaka ikaribu, alafu akaanza kuongea na tumbo. Tajiri mjinga ni ile anaongeanga na tumbo. So nimekuja kusema pole ndugu. Akwa mon kwa tila rejimi kwa baresila pai. Mfano hai ndio ile ya mama. Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima pamoja na watoto wenu. Kanyaga hiyo barabara. Atila amesema atakuwa anahakikisha watoto wanaenda na ananunulia chai and so on and so on. I know kuna kijana alikuwa mambuye the first born alimaliza Turkana University wapi eh? Joji? So tutaomba Mungu nafasi ya kupata TSC employment. Si ndio? Amepata? Yes. Sasa na ya pili hajapata, si ndio? The followers bado wako. So we keep it up like that all the time. I remember vile baba yake alikuwa ananiambia kila saa wakati wowote. Lakini mkienda kwa hiyo mwenendo ya kumcha Mungu ni sawa. Mwisho ndio niketi alafu tusindikishe mama. Mmesikia vile Kenya inakaa ni nzuri. Nchi yetu ni takatifu tulivu. Lakini siku hizi iko kitu inaitwa social media imejaa kwa simu. Unakuta watu wanaongea vitu yenye Yesu hata amini. Hata kidogo. Wanabadilisha ile maneno imefanya tu saa hii inakuwa kitu kingine mpaka mnashangaa. Hata nishangaa kuna wengine wanasema ati Professor Lonyang'apuo alishikwa jana kwa sababu ya mahindi ya zamani mwaka 7 imepita. Na mulikula hiyo mahindi. Nani hakukula ainue mkono nione? Niliwanunulia chakula kwa sababu njaa ilitaka kuua watoto yangu na kila mtu. Tukapata sheria kulingana na vile katiba inasema. So kwa hivyo msijali, na lazima niulizwe ulinunuaje, si ni lazima nijibu. Ndio nikaitwa jana, sasa niseme watu yangu wote wameitwa, wewe mwenyewe kuja useme, nikaenda kusema. So mukisikia mnaitwa kina Ruta na kina Kachapin, hata nyinyi mtaitwa kwa mambo yote ile mmefanya, si kwa ubaya, si lazima uulizwe mlifanyaje hii, ndio? Otione kwa nini mkiitwa ni lazima ujibu tu. So msijali, Lonyang'apuo simama tena kwa sababu ameitwa. Wa, kumbe mnastuka mkisikia jina yangu, si ndio? Kumbe mimi ni lion ya huku. Kina Nyang'au wanatikisika ukisikia mimi. Kina hai, kina Jepkono. So twende pole pole. Siasa sitaki West Pokot. I repeat. Ijapokuwa niko nyumbani na imebaki mwaka mmoja na kitu, nirudi kazini. Si ni kweli? Si mama analala hapa, majika ambaye yuko hapa, si ndio? Lazima nisomeshee watoto yake. Ama nani yako na wivu? Nikisema I take over, si baba yake ni rika yangu na akanifanya nisome. Nikamwambia tusomesha watoto, I do it. Nimesomesha, nitaandika karibu wote, si ndio? Na si yake peke yake, barabara yenu yote. So msijali hata kidogo, msijali. Hata msijali. Na nataka vijana wote walete practice. Nasikia kwa simu mpaka makucha amekatika siku hizi anafanya simu na hii. Lete gari ya mwa go go. Oriome wa ngo wero ri wa yu. Melo kinye. Nataka nijue wewe unataka kuongoza watu. Ruta MCA umefanya nini? Umesema sahi.
Wewe ni mjumbe, umetufanyia nini ndio unatamani kiti kingine? Hata mimi ni wakati hiyo nitakuja kuweka manifesto yangu niseme si niliwafanyia hii, nitaongeza hii. Nitawafanyia hii na hii na hii. Yes. So president wetu pia mpe yeye heshima na hekima, aendelee. Lakini nimeshangaa vile mmejaza chafu kwa social media juu yake. Hata nimeshangaa kuna moja, kumbe mtu akitoka kwa kiti na wewe huko umepata hiyo kiti kwa halali, shetani special naingia ndani. So huyu ndugu anaitwa nani? Ile jina ya halisi ni gani? Gachagua. Kama ulishindwa kuongoza, waachie wengine. Si hata sisi tulishindwa juzi. Si niko napumzika. Huyu jamaa aende apumzike. Lakini ile mdomo alifungua niliona maajabu mrenji. Hapana ongea namna hiyo. Hata kidogo. Ati Murkomen anataka kuwa yeye, president anataka kuwa yeye. Tangu lini kwa Kenya wanauana? I have never believed it. So kwa neema ya Mungu hiyo mdomo ikome na mnyamaze huko Central Province. Sisi pia tunanyamaza pande hii, tuombeane Mungu. Nchi ni moja inaitwa Kenya.